Na jambo la sikitisha, kwa mfano katika adabu za kula, mtu atakikana ale kwa mkono wa kulia na anywe kwa mkono wa kulia. Kama mshachunguza mtakuta kuwa watu wengi sana wakhalifu katika hili jambo wakati wa kunywa maji. Ukamwona mtu atumia mkono wa kushoto. Kwa nini? Kwa madai ya kuwa akitumia mkono wa kulia itachafuka. Yani ni kana kwamba ile glasi haitaoshwa baadaye kunwa. Na wengine mpaka chupa za plastiki pia atumia mkono wa kushoto, sababu mazoea. Na inshallah keti naye umwambie mara ya kwanza mkono wa kulia bwana, shukran nasahau. Mara ya pili mkono wa kulia bwana, shukran nasahau. Sasa binadamu wewe usahau mara ngapi jamaa? Si kusahau, ni kutoadhimisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau kama ingelikuwa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako kweli ndani ya nyoyo zetu, wallahi katika kila jambo lilotuamrisha tutakuwa tumeliweka ndani ya akili zetu na nyoyo zetu, hatuwezi kusahau. Lakini kwani nini? Sunna tu. Sunna tu. Kama ni sunna tu, mbona Mtume sallama alimwapiza yule bwana aliyekula kwa mkono wa kushoto mpaka mkono wake ukapooza? Sijui kama wangeisha asri ya masahaba watu kama hao wangeitwa nani? Nisijui. Usiniambie na wahukumu watu vipi. Tuseme kwa mfano huyu angekuwepo wakati wa Mtume, Mtume sallallahu alimwambia kula kwa mkono wa kulia na unywe kwa mkono wa kulia, ala kwa mkono wa kulia, akinwa na kushoto. Kisha Mtume sallama yuko mbele yako, kama alivyosema Ibn Abil Izz al-Hanafi rahmatullahi alayhi katika sharhi yake Tahawiyya, kuwa unapoamrishwa na amri ya Mtume sallam, weka kana kwamba Mtume sallama ndiyo anayekuamrisha. Sasa tasawwar kwa mfano Mtume sallama yuko mbele yako, akwambia kunwa kwa mkono wa kulia, wamwambia Mtume sallama, samani ninasahau, lakini shukran kwa kunikumbusha. Ukana kwa mkono wa kulia. Wataka kupiga tama lingine baada ya kupiga matonge yako makubwa yale matano, manake mkishashiba ndo usahau sunna. Kisha washika tena mkono wa kushoto. Tasawwar Mtume salama akwambia tena, si ninakwambia unwe kwa kulia? Samani ninasahau bwana, ngoja nitumie kulia. Kisha mara ya tatu tena. Sasa wewe usahau mara ngapi wewe? Mara moja sawa, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, daima. Na akiwa hakuna mtu kumkumbusha pale, ujue ndiyo mtindo wake wa kula. Nasema hili kwa sababu hizi adabu ona ukiziangalia ni sahali tu, Adabu za kula, za kuvaa viatu, nini, vitu vidogo tu. Ukiviona ona vitu vidogo tu, sio? Lakini wengi katika watu wakhalifu katika hizi sunna. Wengi katika watu. Kwani swali la napata dhambi mimi nikianza na kushoto? Ikiwa wafanya kusudi wapata dhambi. Ikiwa wafanya kusudi wataka kuonyesha watu kwa mimi namkhalifu Mtume sallam, utapata dhambi. Usifanye inad na sunna ya Mtume sallam. Usifanye inad. Ikiwa wafanya inad kuwa nataka kuwaonyesha kuwa mimi nitakhalifu, hata ukaniambia Mtume sallam anasema, sasa hapo makosa. Lakini asli yake ni kuwa ni jambo la pendekezwa. Lakini kwa nini uache jambo ambalo Mtume sallama amelihimiza ulifanye? Na haya mazungumzo tunayosema mara nyingi tunasema katika kufuata sunna ni kuwa baadhi ya watu baadaye huja wakasema, jah, nyinyi wakali sana katika kuamrisha hili jambo. Utafikiri umwambia yeye, wewe wazungumza maneno umuma na hakujatajwa mtu, wazungumza kwa ujumla, sio? Hatujataja mtu, lakini nakwambia wewe mkali sana, kwani nakwambia wewe ama wewe katika wale. Ni kama watu wa bid'a, mara nyingi husema watu wa bid'a. Juzi nimepiga mfano nikasema watu wa bid'a kama nzi na watu wa sunna kama nyuki. Nyuki hawezi kukaa mahali alipo nani? Nzi. Najua mimi nikisema hivyo si waona hiyo watu tukana, kwa hivyo wewe mtu wa bid'a. Ukisema na kutukana umekubali kuwa wewe ni mtu wa bid'a. Sasa ukiwa unkubali wewe ni nzi. Sio mafahamu eh? Ikiwa wewe si siku zote nyinyi mkiambiwa hii bid'a si bid'a, sio? Basi sasa una wasiwasi gani wewe? Sijakwambia wewe nzi. Mimi nasema watu wa bid'a ni kama nzi, hawatui isipokuwa katika mizoga.
Na watu wa sunna ni kama nyuki, hawatui isipokuwa kwenye maua, vitu vizuri vizuri, vitamu vitamu, kisha watengeza asali. Lau kama nyuki mmoja atakwenda kwenye mzoga wa nzi pale, akachovya ule mzoga akaenda akatia kwenye asali kwa mfano, basi ndugu yangu utaendesha vibaya sana. Sasa ndio mfano wa mtu wa sunna atoke ende akamsikize mtu wa bid'a, enda kuchukua sumu kisha aja kwa wenzake pale, huyo ataharibu. Nipiga huu mfano nikasema huu mfano huu siku moja nitakuja kusikia mahali waona atuita sisi nani? Nzi. Sijakuita nzi, nasema watu wa bid'a. Sasa ukiwa we umo, sisi twasema ikiwa kofia ya kutosha vaa, ni yako, sababu kama si yako hutoivaa. Kwa sisi tukizungumza tukisema hii sunna watu waikhalifu, hatukusudii mtu fulani, wala hata sijui mimi kama kuna mtu hapa pengine labda yukhalifu katika hilo, sijui. Mimi nazungumza umuman. Chunga usikhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, chunga sana Muislamu.